This is a parliamentary session. It's parliamentary proceeding. So this is being organized by the secretariat headed by Bwana Njoroge, who is the clerk of the National Assembly. And that is why he has brought all his staff here to assist you. Number 3, sasa tuingie kwa agenda. Tuingie kwa agenda. Tuingie kwa agenda. Haya. Agenda ambayo imekuja hapa, let me read it in English kidogo, kwa sababu sisi ni wasomi kidogo. In the matter of the consideration of the special motion for the proposed removal from office by impeachment of the Deputy President of the Republic of Kenya. That is the agenda. Only one agenda. Only one agenda. And this is open public participation forum in the constituencies. But we have come together so that our voices can also be heard verbatim. The way we are going to do it is this way. These members of parliament you are seeing here, wamekuja hapa lakini watakaa kimya. We don't have an opinion on this matter. Whether it is right or wrong, we don't know. We will be dealing with it perpendicularly when it comes to the floor of the house. But for now, nyinyi ndio wenyewe. Kwa sababu tunataka tusikie nyinyi wananchi mnasema namna gani. An advertisement was made by the clerk of the National Assembly ambayo nyinyi wote umeona kwa magazeti, kwa matandao na in all the medias. Hapo ndio ulikuwa ungesoma hiyo maneno. Umekuja hapa kwa sababu umesoma. Huwezi kuja hapa kabla hujasoma. So umesoma, umekuja hapa peke yako, you have come here voluntarily for free will so that you can express yourself as you wish. Wale wote ambayo watazungumuza, anything you say, you will be fully protected. Everything you say will be good. Nobody will say somebody is in opposition or somebody is in proposition. Just talk about your matter and everything, everybody will be right. Kila mtu wako sawa, si ndio? Ya mwisho, let us respect each other. Let us respect each other, every view, every comment, whichever way somebody says it. Hata kama unateleza kidogo, we will respect you. In this meeting, kuna wamama. Sauti ya wamama nisikie. Wamama nisikie. Wazee je, kuna wazee? Wazee? Ah, vijana, vijana hoe! Vijana hoe! Warembo hai! Warembo hai! And in this meeting, there are also special people, persons living with disability. There are also people in different forums. Religious leaders are here. All of us in Nairobi, we will respect what you have to say. Tunakubaliana? Hiyo ni mzuri ama ni mbaya? Hizo maneno yote nimesema ni mzuri ama ni mbaya? Haya. Now we want to begin. We have up to 5 p.m. If you divide 5 p.m.
By the time we are beginning, unaona ya kwamba it is around 8, 9:30. If you take that time, it's around 4, 5 hours. So we are 17 constituencies. Wale wasomi, if we get three people from a constituency speaking for 5 minutes, 5 times 3 times 17. Hesabu hiyo, wale watu wa university wako wapi? Give me the answer. 150 ngapi? Eh? Ero, hiyo, hiyo. It means that we will be here for 4 hours just to listen to three people from every constituency talking for 5 minutes. What it will mean is that if you get an opportunity to speak, go to the point. 5 minutes is a very short time. Go to the point and say what you want to say and sit down. Three people per constituency. Aya. Article 118 ya katiba ambayo mulipitisha inasema ya kwamba bunge inapofanya kazi yake, inapopitisha maswada yoyote, lazima wafanye public participation, lazima wakuje kwa wananchi ndio wajue wananchi wanasema namna gani. Standing orders ya National Assembly, Standing Order number 67 inasema ya kwamba wajumbe wanapopitisha maneno kwa National Assembly lazima wafanye public participation. Hivyo ndio kwa sababu mmekuja hapa tusikie maneno ambayo zimekuwa hapa. Now, I know that some of you have downloaded the forms which were given from the office of the clerk. And many of you here have also brought these forms physically. If you don't have this form, we will assist you from the secretariat. The sergeants will serve you. You don't have to come here. Sergeants will be walking on the pew to give you those forms so that you can fill and say exactly what you want to say. And after that, the same sergeants will collect. Hakuna sangwenya hapa, hakuna cartel hapa. Sergeant at arm wako hapa na ndio watatusaidia na maneno yote. Ukiangalia hii form, kuna maneno kama maneno ziko kama nne hivi, tisa hivi, but I can summarize them in three broad areas. Ya kwamba ground one of the consideration of the motion for the impeachment of the Deputy President of the Republic of Kenya, one of the allegations is gross violation of the Constitution. That it is alleged that the Deputy President has significantly undermined the national unity and the peaceful coexistence of Kenya's diverse communities by persistently making inflammatory and inciteful utterances, threatening to discriminate, exclude, and unlawfully deny section of the people of Kenya and the region of the Republic of Kenya equal opportunities for public service appointments and allocation of public resources. Mutazungumzia haya maneno. Number two, again, violation of the Constitution. It is alleged that the Deputy President has made unilateral public statements inconsistent with policy positions collectively adopted by the government and contradicted the president on crucial matters of governance.
Tutazungumzia haya maneno. The third one, again, violation of the Constitution. It is alleged that the deputy president interfered with the running of Nairobi City County government by inciting citizens against lawful directives of the county government on the planning and relocation of markets and publicly disparaging the leadership of the county government and its decisions. Hiyo ndio maneno. Ya ingine, again, violation of the Constitution, undermining the institutional and decisional independence of judges. That the deputy president has undermined institutional and decisional independence of a judge through public attacks on a judge of the High Court. The next one is that the deputy president has breached the oath of office of allegiance on account of utterances made. Then he has committed crimes. It is alleged, serious reasons to believe that the deputy president has committed crimes. Number one, that the deputy president has committed gross economic crimes, namely conflict of interest, abuse of office, and conspiracy to commit crimes by inexplicably harnessing property estimated at 5.2 billion that is incompatible with his known legitimate source of income. Haya. Na zingine ziko hapo, Leadership of Integrity Act, and the last one is that he has publicly attacked and undermined the work of national security intelligence in the service of nation. Haya. So these things are there. You have read them. I've just summarized them. So when your time comes to speak, please be relevant. Usiwe unakuja hapa kuanza kutuzungumzia maneno ya kodi, sijui vile uchumi inaendelea. Uchumi yes ni hard, lakini hatutaki kusikia maneno ya uchumi leo hii. Leo hii ni hii maneno ambayo tunataka kusikia. Haya. Mheshimiwa Ladia, kuja hapa usalimie watu wako and then you return this mic to me so that we can begin. Thank you very much.
Asante sana. Nairobi oye! Nairobi oye! Nataka kushukuru Mungu kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wajumbe wa Nairobi, tunashukuru our National Assembly kwa kutupa nafasi baada ya kupata motion on Tuesday ya kuleta public participation siku ya leo. Nataka kushukuru wananchi wote wa Nairobi kwa sababu Nairobi ndio mji mkuu wa Kenya, na hiyo ndio inatoa mwelekeo wa mambo ya siasa na mambo ya nchi vile iko. Jambo kuu leo, hatuko kwa mambo ya siasa, tuko kwa mambo ya motion, na kila mtu anajua nini inaendelea, na tunataka kusema kwamba wewe ukiwa kiongozi kwa kitengo yoyote, na kuanzia kwa MCA, mjumbe, ukiwa gavana, ukiwa senator, ukiwa women rep, lazima kwanza uheshimu wananchi ambao walikuchagua. Jambo la pili, kuna kitengo cha rais ambaye alichaguliwa na deputy wake, na kila mtu ana haki ya kuzungumza kulingana na ofisi yake, lakini muhimu ni lazima uheshimu mkubwa ambaye ako mbele yako. Kama wewe ni rais na deputy wako anafaa kukuheshimu Wewe kama rais, na pia wewe kama rais umheshimu deputy wako. Na hapa tunaona heshima ilipotea, na kwa sababu heshima ilipotea, sisi tunasema kwamba kama wana Nairobi lazima tusikie mwelekeo wenyu, tusikie ujumbe wenyu. Ni nyinyi mlituchagua mkatutuma kule bungeni ili tuwakilishe, na lazima tusikie sauti yenu. Kwa hivyo sauti yenu ya leo ndio tutabeba, ndio tukifika Tuesday tutafanya vile mmesema. Tunakubaliana hiyo? Kwa hivyo kwa heshima hiyo nataka kuwashukuru wananchi wale wamekuja hapa Bomas, na hayo ndio mambo tutaongea. Kila mtu ana opinion yake na kila mtu atazungumza. Yangu nikizungumza hii ndio opinion yangu. Kwa hivyo mimi kama mjumbe wa Makadara na kwa niaba ya watu wa Makadara nasema nina support hiyo motion ambayo iko leo. So kama una tofauti na yako basi tutaiheshimu, lakini kwa leo kila mtu aheshimu mwenzake na maono ya mwenzake ipokelewe. Mungu awabariki.
Haya, Makadara hoye! Makadara hoye! Hii ndio Kenya mnaishi, iko na huru ya kusema, freedom of speech, si ndio hiyo? But I want to moderate something here. We as members of parliament, and I've said it before and I repeat, we as members of parliament who are here, we have no view on this thing. We have no opinion on this thing. Ni nyinyi wananchi ndio tuko na opinion. Sisi zetu tutaenda kule bungeni ndio utaona vile tutadeal na hii maneno perpendicularly. So that, yeah, of course that is his freedom of speech. Unakuja hapa unasema maneno yako, lakini wewe kama mwananchi unajua kile unachukua nyumbani na kile unawacha hapa, si ndio hiyo? That is the freedom of speech, the democracy that we live. You know what to take home and what to leave here, because you are not a baby, you are an adult. Na wewe umesoma katiba, wewe ndio ulipitisha katiba. Haya, Urero, Urero, Kibra hoye! Kibra hoye!
Wananchi wenzangu, habari zenu? Leo tumekuja hapa kama watu wa Nairobi. Umesikia CJ ameongea. Huyo ndio CJ peke yake ameapishwa mtu na People's Chief Justice, na amewaambia sisi kama wabunge leo, sisi tumekuja kujionea, tumekuja hapa tuone maoni ya wananchi iko namna gani. Hii mambo ni ya kipekee karibu dunia nzima, na ndiyo maana tumehakikisha kwamba wananchi leo waseme maoni, waandike. Sisi tutaangalia vile mnafanya. We will not influence the thinking and thoughts of Kenyans. Nyinyi ndio mtatuambia mnataka hivi, na sisi tutafanya vile mnataka. Na hapa kila mtu amejileta kwa sababu hii mambo ni mambo magumu, na sitaki kuongea mengi sana, but all Kenyans today, all constituencies today, we have gathered to make Kenyans. This is a moment of truth. Na sisi ikifika Tuesday ndio tutaongea kule bungeni. Leo ni siku yenu, tuko na nyinyi mpaka jioni na tuseme vile mnataka. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you very much. All right, now we begin. Ni saa ngapi? All right. Aya, relax, relax, wewe relax. Wewe wa dek tatu, wewe relax. Aya. Aya.
Sergeant at Arms ako na kengele, ye ndio timekeeper wa leo. Sergeant at Arms. Hiyo kengele ikilia, wewe unakata speech yako hapo. Tuanze na wapi? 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 Haya, tunaanza na Westlands. Tunaanza na Westlands pale wako wabwenyenye. Westlands, hands up. Okay, Westlands, can you take the mic there? Can the sergeant serve us with the mic? Let the mic go directly in front of me. You say your name, you say your constituency, right? And then now you say for 5 minutes. Ni huyo mzee katikati, si ndio? Can I see your hand? Yes. Can you stand up? Stand up. Give him the mic. Sergeant, give him the mic. The gentleman in front of me. The gentleman in front of me. I have my